Mruishe Mtafya, natoka kijiji cha Kiobo, kata ya Ikuti. Nimeongozana na wenzangu wa wakulima wa kahawa. Sisi ni AMCOS ya Kiobo. Tumepeleka kahawa yetu kwenye kampuni la GDM toka mwezi wa 9, kiasi kwamba tulikubaliana mwaka jana tulikubaliana kutulipa tarehe mwezi wa 11 hela yetu ambayo tunamdai milioni 664,272,000.5.
Mwezi wa 9 mwaka gani? Ngoja, mlipeleka chai ya kiasi gani? Nini kahawa kiasi gani?
Kahawa kiasi cha milioni 600, tani 66
Kwa maana yake hiyo 650 hajawahi kuwalipa hata shilingi toka mlimpa.
tunamdai, kulipa hata shilingi, tunadai ya DGM.
Kwa mnadai hiyo kampuni ya GDM.
Tumejaribu kuomba msaada ngazi ya wilaya, hatujasaidiwa. Tumejaribu kuomba msaada kwenye bodi ya kahawa, hatujasaidiwa. Hivyo tunaomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaomba msaada wetu. Tuna watoto kwa majumbani ambao wameshindwa kwenda shuleni, mashamba yanaharibika, tumekopa benki pesa ya uendeshaji NBC, tunadaiwa na mpaka leo riba zinaongezeka, tumeshindwa hata pa kwenda. Tunaomba msaada wako, tuko chini ya miguu yako.
Kuna wakulima wa chai wanadai fedha zao. Hili halina maelezo wala hakuna mgogoro, maana aliyenunua yupo na majani ya chai kwa kawaida huwezi kuyatunza. Ukiyavuna lazima uyapeleke kiwandani, ukiyaacha yanaharibika, au sio? Ndiyo. Hapa mjue mnazungumza na waziri wa zamani wa kilimo, ninajua mambo hayo vizuri. Sasa kwa sababu hakuna mgogoro, tunamwambia yule ambaye amewakopa wakulima wa chai hajawalipa kwa miezi miwili, tunampa wiki mbili au ameshawalipa. Tena tunamjua, najua na kuna watu wanamjua na simu yake tunayo, tutampigia. Akileta mchezo utaiomba serikali mnyime leseni, siku nyingine asifanye biashara hii, kwa sababu hii dhuluma ni kitu ambacho sisi CCM hatuwezi kuvumilia. Awalipe kwa muda wa wiki ngapi? Au ameshalipa? Anazitoa wapi? Atajua yeye alikopeleka chai ya hawa watu. Halo,
Naam.
nani unaitwa nani?
Naitwa Richard Mongoka, ni director wa GDM Company Limited.
Hii.
GDM.
Ndio GDM Company Limited.
Wewe unanunua kahawa, unanunua nini?
Na nanunua na kuuza kahawa pamoja na mazao mengine.
Okay.
Na chai ni wewe ndio unanunua
Na
chai.
Hiyo ni kahawa wewe.
chai, nanunua chai, nanunua ufuta, soya.
Na sasa kuna madai hapa unayajua.
Ya kahawa.
Ndio kuna madai ya AMCOS ya Kiobo, ndio.
Shilingi ngapi?
Ni kama milioni 664.
Sasa utalipa lini?
Nategemea ndani ya wiki 2 itakuwa tayari. Ndani ya siku 14 nategemea itakuwa tayari.
Na mimi nimeshasema hapa ndani ya siku 14 ulipe.
Ndio.
Na tena ulipe na usiwakope tena.
Sawa, ndio.
Haya, kwa hiyo
Asante, nashukuru.
kazi inaendelea iendelee?